Hii ni K-News habari.
Mbunge wa jimbo la Kisesa anayemaliza muda wake Luhaga Mpina, huenda safari yake ya kuwakilisha wananchi wa Kisesa ikafikia tamati ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka huu baada ya vikao vya mchujo wa ngazi ya wilaya Meatu na mkoa wake wa Simiyu kumtupa nje ya mbio za kuwania kuteuliwa na CCM kupeperusha bendera kwenye nafasi ya ubunge katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Vyanzo vya kuaminika kutoka ndani ya kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Simiyu vimetoa taarifa kuhusiana na hicho na kuipatia moja kati ya media hapa nchini kuelezea namna ambavyo ilivyokuwa. Mpina mbunge machachari ndani na nje ya bunge aliyeipatia umaarufu kwenye takriban miaka 5 sasa kwa kuibana serikali ndani ya bunge na hata nje ya bunge kwa hoja mbalimbali, amekumbana na rungu la chama chake ngazi ya wilaya na mkoa baada ya vikao vya kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Meatu kumtupa nje kwa kumtopendekeza jina lake, maamuzi ambayo yamebarikiwa na chama ngazi ya mkoa. Hivyo sasa nafasi ya mwisho ya yeye kupewa jina lake kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato wa kura za maoni ikibakia vikao vya ngazi ya taifa, kwa maana kamati kuu ambayo imepewa mamlaka ya kufanya uteuzi wa mwisho. Katika jimbo hilo wagombea walikuwa wakichuana katika hatua ya awali walifikia 14, lakini kupitia kikao cha wilaya ya mkoa majina yaliyopendekezwa ni Sita Risinge, Musa Mbuga na Silinde Gumagada. Kiujumla majina yote yaliyopendekezwa ngazi ya wilaya na mkoa kupelekwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa, na kamati kuu hiyo ina uwezo wa kuchuja na mapendekezo yake ya majina kurejea majina ya awali wote waliochukua fomu waliopendekezwa kwa upande wa wilaya na hata yale ya mkoa. Baada ya hapo, kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa inapokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge kwa ajili ya maandalizi ya vikao vya uteuzi. Kisha kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kitafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu waliomba nafasi ya ubunge na ili wakapigiwe kura za maoni. Hatua zaidi ya ndani ya chama zinafuata kabla ya kumpata mgombea atakayewakilisha chama hicho katika jimbo husika.
Hii ni K-News habari.